بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka 1442, katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi lil-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tulianza katika kikao kilichopita babun fi ahkam at-tayammum, tukafikia قول المصنف رحمه الله: وينوب التيمم عن الماء في أحوال هي, kisha akataja zile ahwal ambazo tayammum huja badala ya maji. Tukamalizia hapo tukafikia kauli yake hafidhahullah, qala: wa in wajada ma'an yakfi ba'd tuhrihi استعمله فيما يمكنه من أعضائه أو بدنه وتيمم عن الباقي الذي قصر عنه الماء، لقوله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. العلامة الفوزان حفظه الله تعالى أتاج مسألة katika masail yanayofungamana na tayammum, na masala yenyewe ni kuwa wa in wajada ma'an yakfi ba'd tuhrihi, ikiwa muislamu umeingia wakati wa swala akitaka kujitahirisha akapata maji, lakini maji yenyewe yatosheleza baadhi ya tahara yake. Bimaana kwa mfano amepata nusu kikombe ambacho chaweza kutahirisha, lakini pengine labda akishaosha uso yale maji yaishi, baadhi ya maji mpata, au akishaosha uso amefika kwenye mikono maji yameisha. Wa in wajada ma'an yakfi ba'dha tuhrihi, hiyo ndio maana yake. Istamalahu fima yumkinuhu min a'dha'ihi au badanihi, katika hali kama hii atatumia yale maji katika kile anachoweza kukiosha katika viungo vyake ambavyo huosha katika udhu, katika mwili wake, akasukutua, akafanya istinshaq na istinthar, akaosha uso, akiosha mkono wa kwanza maji yamekwisha. Kwa hiyo hapo ndio ameweza kufikia fattaqullaha mastata'tum. Baada ya kufikia hapo sasa atafanya nini? Tayammum kwa ajili ya vile viungo ambavyo havikupata maji. Na tayammum kwa ajili ya vile viungo ambavyo havikupata maji haimaanishi atachukua vumbi aanze kufuta katika zile sehemu zingine, miguu sijui nini afuta. Kuna watu wengine manake waweza kuelewa hivyo. Atafanya ile ile tayammum ambayo tutaieleza yafanywa vipi hapa. Ile ile tayammum itamtosheleza vile viungo vingine ambavyo hakuweza kuviosha. وهذا هو القول الراجح والله أعلم. Kuna ikhtilaf baina ulama, kuna wengine wanasema maadamu yale maji hayatoshelezi udhu kamili awachane na maji moja kwa moja ingie, lakini hii aya ni iko wazi, fattaqullaha mastata'tum, mumche Allah kwa kadri ya vile mnavyoweza, na huu ndio uwezo wake. Ameweza kutumia maji mpaka kiungo fulani, kwa vile viungo ambavyo vimebakia ndio uwezo wake kufikia pale alipofikia, kwa sababu maji yaliyoko ni machache.
Sehemu iliyobakia atatayammum. Kwa hivyo atafuta uso wake na viganja vyake. Qala wa in kana bihi jurhun yatadarraru bighaslihi au mashihi bilma tayammama lahu wa ghasala albaqi liqawlihi ta'ala wala taqtulu anfusakum. Wa in kana bihi jurhun, tulisoma sisi huko nyuma masala almashu ala aljabira, tukataja hukumu inayofungamana na mtu anapoumia ikiwa amefungwa ile sehemu afanye nini. Hapa haizungumziwi hukumu hiyo, kuna tofauti hapa. Tofauti ya almashu ala aljabira na haya masala anayozungumza hapa. Hapa azungumzia kuhusu aljurhu almakshuf, jeraha ambalo liko wazi halijafunikwa, bimaana na kidonda ama sehemu amechomeka ama afana Allah wa iyyakum, lakini haikufinikwa ile sehemu, bimaana haikutiwa bendeji wala haikutiwa plasta wala chochote, iko wazi. Wa in kana bihi jurhun yatadarraru bighaslihi au mashihi bilma, ikiwa ana jeraha bimaana lililokuwa wazi, atadhurika ikiwa ataosha ile sehemu kwa maji, bimaana sehemu iliyokatika akiweka maji atadhurika. Ikiwa akiweka maji atadhurika, kuna uwezekano akafuta juu tu na maji ikawa itatosheleza, lakini pia au mashihi bilma, kadhalika akifuta kwa maji pia afanya nini? Adhurika. Kwa ile sehemu haitakikani kabisa kufikiwa na nini? Kufikiwa na maji. Tayammama lahu wa ghasala albaqi, atatayammam kwa ajili ya lile jeraha pale, kwa sababu ni sehemu katika sehemu ambayo sheria imewajibisha kwa wewe kuiosha. Kwa kuwa huwezi kuiosha, utatayammum kwa ajili yake. Nini maana maneno haya? Utaosha zile sehemu ambazo waweza kuosha katika viungo vya udhu. Tuseme kwa mfano lile jeraha liko kwenye mkono, ukifika pale sehemu ya jeraha utaiwacha, utaosha sehemu nyingine mpaka miguu. Utapomaliza utatayammum, kwa sababu kuna sehemu ambayo ilikuwa yafaa ioshwe, kufanya nini? Hukuweza kuiosha wala kuifuta na maji. Umepafahamu hapa vizuri? Liqaulihi ta'ala wala taqtulu anfusakum, Allah ametukataza tusiue nafsi zetu, tusiue nafsi zetu. Ikiwa jambo lina madhara na wewe, wachana nalo. Wa in kana jurhuhu la yatadarraru bilmashi, na ikiwa jeraha lake halidhuriki kwa yeye kufuta kwa maji pale juu, masaha ad-dhimada alladhi fawqahu bilma'i, kwa ikiwa kumetiwa dawa pale atafuta na nini? Atafuta kwa maji. Wakafahu almashu ani tayammum, na hiyo itatosheleza, hakutakuwa na haja tena ya kufanya nini? Ya kufanya tayammum. Tayammum yaje ikiwa ameshindwa kuosha na ameshindwa kufuta juu yake kwa maji. Mpaka hapa tuenda vizuri? Naam. Tayeb. ويجوز التيمم بما على وجه الأرض من تراب وسبخة، هو الأرض المالحة، ورمل وغيره، changarawe na chochote kile kingine kilichoko juu ya ardhi, iwe ni mchanga, iwe ni sehemu na ardhi ngumu hivi, iwe ni changarawe, yote hii waweza kutayammum maadamu iko katika uso wa ardhi. Hadha huwa sahihu min qawli ulama, hii ndiyo kauli sahih katika kauli mbili za wanawavyuoni. Kuna wengine katika wanawavyuoni wamekwenda kwa kauli ya kuwa lazima tayammum iwe ni mchanga, lazima iwe ni mchanga, na wengine wakasema la, bali chochote kinachokuwa juu ya ardhi chaingia katika aya liqauli ta'ala Fatayammamu sa'idan was-sa'id wajhu al-ard. Qalahu Ibn Abbas radiyallahu anhum, sa'id ni kile kilichokuwa juu ya ardhi. وكان صلى الله عليه وسلم وأصحابه إذا أدركتهم الصلاة تيمموا بالأرض التي يصلون عليها ترابا أو غيره، ولم يكونوا يحملون معهم التراب. Sema na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye na masahaba wake pale inapowadiriki swala hutayammum kwa ile ardhi ambayo waswali juu yake, iwe kuna mchanga au chochote kile, kama ni mawe mawe na nini. Wala hawakuwa wakibeba pamoja na wao mtanga, hawakuwa wakibeba mtanga ati wasafiri ambeba kwenye soksi mtanga, jaza mtanga pale ili akifika kitaka kuswali umwage mwage pale kisha pigia. Walikuwa wakifanya pale wanapofika pale walipo, namna ardhi inavyokuwa, iwe ile ardhi ni ya mawe mawe, iwe ardhi ni ya mchanga, iwe ni ya changarawe, hivyo walikuwa wakifanya hivyo. Tayib, kuna suala hapa ambalo ni muhimu sana kufahamika. Hii kauli aliyotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah hapa, maana yake ni kuwa la yushtaratu an yakuna ala al-ardi al-ghubar, si sharti katika ardhi kuwe na vumbi ndio tayammum na ardhi kama ile. Lakini hii ni ikiwa idha kana yatayammamu mubasharatan ala wajhi al-ardh, ikiwa moja kwa moja atawadha katika nini ardhi, kwa sababu atakuwa ametekeleza hii aya fatayammamu sa'idan tayyiban. Kwa hiyo kwa mfano kuna mtu kamwaga maji kwenye jiwe, kamwaga maji kwenye jiwe liko chini hivi, ukimwaga maji pale kutabakia vumbi, likakauka tu lile jiwe kwa mfano, kwa sababu kuchukua tope sasa utajifuta na tope, lile jiwe limekauka pale halina vumbi, mtu akaja akapiga akatayamum, tayammum yake yasihi? Naam, yasihi kwa hii kauli, kwa sababu huyu ameitekeleza hii aya fatayammamu sa'idan. Kwa si sharti kuwe na nini na vumbi, lakini ikiwa atayammum ala wajhi al-ard. Tayib, ikiwa je yuko juu ya ndege kwa mfano, ama mgonjwa yuko juu ya kitanda, huna alfuqaha yashtarituna an yakuna alayhi ghubar, kwa sababu sasa hii si sa'id, hii si sa'id, ingelikuwa ni wajhi al-ard la. Kwa hiyo katika hali kama hii, ikiwa kwa mfano mtu ataka kutayammum kwa ukuta, kwa aangalie ile sehemu ya ukuta iliyo na nini na vumbi, ndio atayammum. Na ikiwa yuko juu ya ndege, ni bora ile sehemu ambayo watu wakanyaga ile, kutakuwa kuna mchanga mchanga na vumbi, ile sehemu ndio sababu hapa hujakwenda kwenye ala wajhi al-ard. Umeelewa tofauti hapa? Ama ala wajhi al-ard fala yushtaratu fihi yakuna fihi al-ghubar. Fahimtum ya ikhwani? Hii suala muhimu sana. Wasifatu tayammum, namna ya kutayammum, tatayammum vipi? An yadriba at-turaba biyadayhi mufarrajatay al-asabi', ni apige katika ardhi kwa mikono yake miwili, yani viganja vyake, akiwa amefungua vidole vyake ili vumbi kama liko liingie pia katikati ya nini ya vidole. Thumma yamsahu wajhahu bibatini asabi'ihi. Ifahamu ya ikhwani, batini al-asabi' ni sehemu ya vidole peke yake ndio yafutiwa uso. Kupiga umepiga na mkono mzima, lakini kufuta wafuta na nini? Na sehemu ya vidole peke yake ndio wafuta nao uso bila kugusa na raha. Raha ni sehemu ya chini, sawa? Haufuti na hii sehemu ya chini, wafuta na sehemu ya vidole, kwenye utumbo wa vidole ndio wafuta nao. Kwa nini? Sikiliza hapa. Qala wayamsahu kaffaihi birahatayhi, ili libakie lile vumbi, kama kutabakia kitu pale uweze kufutia kwenye nini? Kwenye mgongo au maungo ya viganja vyako.
Kwa ile sehemu ya chini ya mkono. Umeelewa? Sababu ukifuta kabisa hivi utalimaliza lote kwenye uso. Umeelewa? Then tamsahu bibatin al-asabi' hakadha thumma hakadha birraha huna wa huna. Fahimtum? Kwa mikono au maungo ya mkono yafutwa na raha, hii sehemu ya chini hii, palm waita hivyo, sio? Na sehemu ya juu ya fingers hii wafuta nayo uso. Utabakia vumbi hapa, sio? Utafuta na chini. Hakadha. Fahimtum? طيب. قال ويعمم الوجه والكفين بالمسح، بمعنى aeneze uso wake mzima. Wakati anapofuta aeneze uso wake mzima. Kadhalika viganja vyake huku mgongoni aeneze kote. وإن مسح بضربتين إحداهما يمسح بها وجهه والثانية يمسح بها بدنه جاز. Na ikiwa atafuta kwa kupiga mara mbili, bimaana ya kwanza ikawa ni ya uso kwa mkono mzima sasa, na ya pili ikawa ya viganja vyake, asema yajuzu, lakini sifata alula hiya alwaridatu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini ile sifa ya mwanzo ndio iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni qaida ichukue, kullu hadithin dhukira fiha au dhukira fihi ad-darbatayn, kila hadithi ambayo imetajwa hii mipigo miwili hii, fahuwa dhaif. Hakuna hadithi hata moja imethubutu ya kupiga mara mbili. Hii ni qaida yoitaja ahlul hadith. Ndio hadithi ni dhaif yoyote. Kwa sawa sawa ni apige mara ngapi? Mara moja peke yake. Mara moja tu peke yake. Kwa sifa ambayo tumeieleza hapo. Fahimtum? Twenda mbele. Qala wayabtulu at-tayammum an hadathin asghara bimubtilati alwudu. Kwa mfano mtu amefanya tayammum kwa ajili ya hadathi ndogo ambayo ilikuwa badala yake iwe nini? Ilikuwa iwe wudhu, yeye akatayammum, ampata udhuru wa kutayammum akatayammum. Sasa kila kinachotangua tahara yake ile ya hadathi ndogo ili kusababisha hadathi ndogo pia yatangua tayammum. Kila kinachotangua udhu kwa kifupi pia chatangua nini? Tayammum. Bimaana akitokwa na upepo tayammum yake pia ishafanya nini? Ishatanguka kama vile udhu wake watanguka. Kadhalika ikitokea kwa mfano akapata dharura ya kwenda haja ndogo au haja kubwa, katika hali kama ile tayammum yake ishafanya nini? Ishaharibika, ishabatilika. Kile kinachobatilisha udhu chabatilisha tayammum. Wa an hadathin akbar bimujibati alghusl, na ikiwa ametayammum kwa ajili ya hadath kubwa pia kikipatikana kinachowajibisha josho chavunja nini? Tayammum, pamoja pia na vile vinavyotangua nini? Udhu. Kwa hiyo ongezeka ni juu yake na hilo. Min janabatin wa haidh wa nifas, mfano mpata janaba na iko wanaume na wanawake, na haidh na nifas kwa wanawake. Lianna albadala lahu hukmu almubdal, kwa sababu badal ina hukumu ya kile ambacho kimebadilishwa, ikasimama hii badal, hukumu yake na ile vile vile, hakuna tofauti. Kwa kile kilichokuja badala kina hukumu ya kile ambacho kimebadilishwa. Tayammum ina hukumu ya udhu, na tayammum ina hukumu ya nini? Ikiwa ni hadathi kubwa ya ghusl, zile zile ahkam ni na hii, isipokuwa kuna ziada. Akataja wayabtulu at-tayammum aidan biwujudi al-ma'i in kana at-tayammum li'adamihi. Kadhalika tayammum yabatilika kwa kupatikana maji. Maji yakipatikana, kwa mfano amemaliza kutayammum, ataka kwenda kuswali tu, maji yakapatikana pale pale, itabidi afanye nini? Aende akatawadhi, itakuwa tayammum yake imebatilika, kwa sababu ametayammum kwa kukosa maji na maji tayari yashapatikana. Lakini hapa kuna masala, ikiwa ni kabla ya kuingia katika swala yaeleweka. Je, akiwa ndani ya swala? As-sahihu kadhalika anna as-salata tabtul. Mathalan Mtu yuko katika swala akatokwa na upepo, hukumu yake nini? Ni kuwa atoke aende akatawadhi, sio? Sasa huu ni mfano wa hivyo. Ametayammum, aswali Allahu akbar, kwa rakaa pili asikia maji mferejini huko yamwagika, haya maji yashapatikana. Ni kama ambaye ametokwa na upepo, yabidi aende akafanya nini? Akatawadhi. Nafikiri mshaelewa hivi. Naam. طيب yaje masala baada as-salah. Kamala as-salah wa tamma as-salah, baada as-salah ndio maji yapatikana. Huna la tataathar as-salah, ili sala yake haitaathirika na chochote, kwa sala yake itakuwa ni sahihi. Sababu ni kama mtu ametawadha akaswali, akitoa salamu, akimaliza akatokwa na upepo, ndio nini? Haidhuru, ile swala ishamalizika, sababu swala ishakwisha sasa. Mfahamu? Kwa hivyo haambiwi nenda tena, rudi nyuma, nenda katawadhi kisha uswali mara ya pili. La, maadamu swala yake ishamalizika khalas, kwa sababu tayammum kuja badala ya udhu wakati ule. Fahimtum? Tayib. Qala وبزوال العذر الذي من أجله شرع التيمم من مرض ونحوه, na pia kwa kuondoka udhuru ambao kwa ajili yake sheria imempa ruhusa ya kutayammam kama vile maradhi na mfano wake. Tuseme kwa mfano amewacha kutumia maji kwa sababu ya kuchelea baridi, aogopea baridi, kuna baridi bwana, lakini kukapatikana moto ambao aweza kupasha moto yale maji. Katika hali kama hii itambidi afanye nini? Apashe moto yale maji atawadhe, kwa sababu ule udhuru aliopewa kisheria ushafanya nini? Ushaondoka. Mfahamu nafikiri? Mfahamu? Kwa mfano yeye ashatayammam, akimaliza ameingia jamaa na gesi, bwana napata gesi hapa, tuchemshe ya maji tutawadhe. Ikija pale tayari shafanya nini? Tayammum yake shabatilika, yabidi lazima aende akayapashe moto yale maji ili afanye nini? Ili atawadhe, kwa sababu ule udhuru wa kisheria hapo ushaondoka. Fahimtum? Tayeb. Qala waman adima almaa wat-turab, yaweza kutokea sasa amekosa maji na amekosa mtanga, hakuna namna aweza kufanya nini? Kutumia njia ya tayammum wala kutumia maji. Mtu aweza kushtuka. Kwa mfano, afana Allahu iyakum, mtu akichomeka uso, amechomeka uso na mikono, atatayammum vipi? Hata mtu mwingine hawezi kumfanyia, wache yeye mwenyewe, hata mtu mwingine hawezi kumfanyia. Sasa hapa la huwa alwudhu la yastati'uhu watayammum la yastati'uhu, huyu yuitwa faqidu at-tahurain, amekosa tahara zote mbili, la hii wala hii. Atafanya nini? Qala waman adima almaa wat-turab au wasala ila halin la yastati'u ma'ahu lamsa albasharata bima'in wala turab, ama yuko katika hali ambayo ngozi yake haiwezi kugusa la maji wala nini wala mtanga. Katika hali kama hii, kama ndiyo watajia, mtu amechomeka, mikono imechomeka na uso umebambuka, ngozi kuna madonda ya kuchomeka, afana Allah wa iyyakum, fa innahu yusalli ala hasabi halihi, hakuna udhuru wa kuacha swala bwana, utaswali katika hali yako hiyo hiyo bila ya udhu wala tayammum, bila wudhu'in wala tayammum, lianna Allah la yukallifu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Wala yu'idu hadhihi as-sala, na sala hii atakapoiswali katika hali kama hii hairudii tena, haambiwi baada ya kupona basi utarudia swala, bali swala yake sahihi. Li'annahu ata bima umira bihi, kwa sababu amefanya kile alichoamrishwa. Liqaulihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum. Fahimtum ya ikhwani? يقول العلامة الفوزان حفظه الله هذه جملة من أحكام التيمم سقناها لك. Hii ni jumla ya ahkam التيمم ametuletea akatutajia na kutuorodheshea. Jazakallahu khairan. Fa in ashkala alayka shay'un minha au min ghayriha, ikiwa kuna chochote kitakuwa kimekupa ishkali, Ikawa hukufahamu, umepata tabu kuelewa, iwe ni hii hukumu au hukumu hizi zinafungamana tayammum au zozote zile, fa'alayka an tas'ala ahla alilmi, nenda kwa wenye elimu ukaulize. Usifanye jambo katika dini bila ya kuuliza, nenda kaulize. Wala tatasahal fi amri dinika, wala usifanye jambo la kuzembea katika dini yako, usizembee katika jambo la dini yako. La siyama amru salati allati hiya amudu alislam, fa inna al-amra muhimun jiddan, haswa haswa katika jambo la swala ambao ni nguzo ya Uislamu. Swala ni jambo adhimu sana, nguzo ya Uislamu, jambo lake ni muhimu sana sana. Kwa jambo la swala atakana Muislamu alisome sana, alifahamu tahara, swala, kama tutakavyokuja huko mbele inshallah. وفقنا الله جميعا للصواب والسداد في القول والعمل، وأن يكون عملنا خالصا لوجه الكريم، إنه سميع مجيب الدعاء. آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.